Leo tarehe 29 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Armogast. Armogast alikuwa mfanyakazi katika ikulu ya Genseric, mfalme wa Vandali katika Afrika ya Kaskazini. Mfalme huyu aliasi dini yake Katoliki, akawa mpinzani mkali wa Wakristo. Aliamuru Wakristo wote waliofanya kazi katika ikulu yake waachishwe kazi. Kwa sababu hiyo, Armogast alifukuzwa kazi, akateswa vibaya. Wakamfunga kichwa na miguu kwa kamba. Lakini alipoinua macho mbinguni, kamba zikakatika. Kila walipokaza kamba kwa nguvu zaidi, ndivyo zilivyokatika. Basi walimtundika kwa mguu mmoja kichwa chini, lakini hakulegea hata kidogo. Mfalme alikuwa tayari kumkata kichwa, lakini padre mmoja mfuasi wa Ario alimzuia akisema kwamba akimuua watu watamheshimu kama shahidi wa imani. Hapo mfalme akaghairi kumuua Armogast, lakini akamshurutisha kufanya kazi nzito katika machimbo ya madini. Ili kuiharibu heshima aliyokuwa nayo mbele za watu, mfalme akampeleka Armogast nchi ya mbali akachunge kondoo na ng'ombe. Pamoja na madhulumu haya yote, Armogast alijiona anapata heshima kubwa mbele ya Mungu kwa kudhalilishwa mbele za watu. Akiwa mwenye furaha kubwa, alifariki uhamishoni mwaka 455. Tunajifunza ya kuwa heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia kwa kuwa tuzo yenu ni kubwa mbinguni. E Mtakatifu Armogast, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.